Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mkurugenzi Mkuu wa Bandari, Mkurugenzi Mkuu wa TAKUKURU upo, naomba au naagiza au naamrisha ripoti ile nendeni mkaisome. Kama haiko kwenye shelf zenu, mimi ninayo, nitakupeni. Kaitazameni, muangalie yaliyopendekezwa na mkague mahesabu ya serikali, halafu mchukue hatua. Na nasubiri kusikia hatua mlizozichukua. Fedha nyingi sana imepotea, watu tunachekeana tu, tunatazamana tu, na bado waliotajwa kwenye ile ripoti wako maofisini ndani ya mamlaka ya bandari sasa hivi, wapo maofisini, wanatumika, wanaendeleza ubadhirifu na wizi wa mali ya umma. Nataka kazi ifanyiwe ripoti ile na nipate hatua mlizozichukua tena kwa haraka. Kama mamlaka ya bandari ingechukua hatua za kurekebisha yaliyosemwa, leo hii tarakimu za mapato tunayoyazungumza zingekuwa vingine, lakini vile vile ingesaidia kupunguza ubadhirifu wa fedha za shirika. Nimesema mifumo hii inachezeleka. Karibuni hapa nina taarifa kwamba wafanyakazi wamechezea mifumo ile, hasa wa sehemu za hesabu, kiasi ambacho ukisoma mfumo unaonyesha mizigo inayoshushwa imelipiwa, na magetini kule wanasoma mizigo imelipiwa na mageti yanaruhusu mzigo kutoka. Ukweli ni kwamba mizigo haijalipiwa. Mkurugenzi, naomba kuwa macho na hayo mambo. Vinginevyo, ndugu zangu, mamlaka ya usimamizi wa bandari ina bodi ya wakurugenzi iliyoaminiwa kwamba itatoa maelekezo na kusimamia utekelezaji wa shughuli za mamlaka ya bandari Tanzania. Haya yanatokea niliyoyataja yote yanatokea, bodi ipo inaangalia, na hakuna hoja wala hatua zinazoulizwa. Je, mmechukua hatua gani? Tujiulize, kuna nini? TAKUKURU, mkurugenzi na waziri, nataka mnijibu kuna nini kilichojificha kwenye hiyo wakati bodi iko hapo.